Akani alichochea kutamani na udanganyifu moyoni mwake, hadi mawazo yake ya dhambi yakakamilika, akajazwa uongo, akawa rahisi wa kujaribiwa na kutekwa naye mwovu Shetani. Wale watendao dhambi inayojulikana watashindwa hakika. Akani alichochea kutamani na udanganyifu moyoni mwake, hadi mawazo yake ya dhambi yakakamilika, akajazwa uongo, akawa rahisi wa kujaribiwa na kutekwa naye mwovu Shetani. Wale watendao dhambi inayojulikana watashindwa hakika. Alisikiliza maonyo ya mara kwa mara dhidi ya dhambi ya kutamani. Sheria ya Mungu ilipiga marufuku wezi na udanganyifu wowote, lakini Akani alithamini dhambi, maana hakuwa na macho ya faragha. Maonyo yalikuwa madogo kwake Akani hadi akafungwa minyororo gizani. Alisikiliza maonyo ya mara kwa mara dhidi ya dhambi ya kutamani. Sheria ya Mungu ilipiga marufuku wezi na udanganyifu wowote, lakini Akani alithamini dhambi, maana hakuwa na macho ya faragha. Maonyo yalikuwa madogo kwake Akani hadi akafungwa minyororo gizani.
Ni afadhali kufa kuliko kutenda dhambi. Ni heri kutaka kuliko kudanganya, heri njaa kuliko kusema uongo. Heri kila mtu anayemwogopa Bwana, anayetembea katika njia zake, maana atakula kazi ya mikono yake na itakuwa vizuri kwake.